Ndani ya studio wageni tayari wamefika, watakuwa wanajitambulisha. Ni mara yao ya kwanza kuwa nasi hapa ndani ya studio. Basi wacha nianze na upande ule mwingine, nitawaruhusu mjitambulishe, kisha watazamaji wataweza kujua tunazungumza na kina nani na ni kipi ambacho mtaweza kuwajuza hii leo. Tukianza na wewe Shem. Naam.
Asante sana Nairobi kwa makaribisho mazuri sana katika hii studio ya K24.
Naam.
Tuna raha tele ya kukuja hapa ili tuweze kuelezea wananchi wetu na hasa maafisa wa umma ambao wanafanya juu chini kujaribu kuwa chakula ambacho tunakula hapa nchini kimepita na ni chakula ambacho ni kizuri na kinaweza kutusaidia ili tuweze kuepuka magonjwa ambayo yanatokana na chakula. Kwanza kabisa majina yangu naitwa Shem Oino. Shem Oino ni katibu mkuu katika mwongozo wa maafisa wa afya wa umma katika hapa ugatuzi wa Nairobi. Na leo tutaweza kuzungumza kwa upana ili tuweze kujua vile hawa maafisa wa umma vile wanavyofanya kazi na jinsi pia wana upungufu fulani ambao tunaomba serikali kuu na ile serikali ya ugatuzi iweze kutusaidia.
Naam.
Asante sana.
Karibu sana Shem. Orwa, karibu ndani ya studio zetu, jitambulishe, mweleze mtazamaji kazi yako ni gani na ni kipi ambacho tutajifunza leo kuhusiana na afya ya umma.
Asante sana Robi. Kwa majina naitwa Orwa Otieno. Mimi ni Public Health Officer Kajiado County, na tena mimi ni mwenyekiti wa Kenya Environmental Health and Public Health Officers Union Kajiado Branch, na tumefurahi kuwa hapa kuhamasisha wananchi ile umuhimu wa kazi yetu kama maafisa wa afya ya umma.
Naam. Naam.
Yes, na kuna yale changamoto ama zile tunaita clarifications, cause kuna hii maneno ya chakula unaweza pata watu wanazichukulia
Kwa urahisi.
kwa urahisi.
Naam.
Yeah, so hiyo ndio maana tuko hapa. Yes.
Naam.
Thank you.
Asanteni sana kwa kuja ndani ya studio zetu. Labda tu nikianza na wewe Shem. Tunapoangazia swala la usalama wa chakula, unaweza kueleza ni nini haswa ambacho tunamaanisha? Manake mtu atasema si bora chakula kimepikwa kiko sawa, lakini mambo ni mengi ambayo tunaweza kuiangazia haswa pale ambapo tunazungumzia chakula na afya ya umma. Wengi wanakula tu mahali popote. Pia mimi saa zingine natembea pale nje nikipatana na mayai smoky nachukua nakula. Athari zake ni gani, ama usalama wa chakula unaambatana vipi na afya ya umma?
Asante sana kwa hilo swali ambalo ni muhimu sana na ni vyema wale wenzetu ambao wanatembea katika mikao mbalimbali kupata chakula waweze kujua ni chakula gani ambao wanafaa kununua na kukula.
Naam.
Kwanza kabisa maafisa wa afya wa umma ni afisa ambao wako na tajriba ya kuweza kuangalia maeneo mbalimbali penye chakula kinatengenezwa na pia wale ambao wanatupikia hii chakula. Kwa sisi kama maafisa wa umma tuko na hilo jukumu kuangalia kwa hii mikao ambayo inatupikia chakula, lazima wapate ile tunaita license. Na hii license inapatia hii mikahawa jukumu la kutuzia chakula ili mimi na wewe wakati tunapokuenda huko kuitisha chakula tunajua kuwa maafisa wa afya wamepita hapo, wamefanya ile ukaguzi ambao unafuata sheria ambazo tuko nazo hapa nchini, kwa sababu tuko na sheria mingi. Moja yao ni Public Health Act Cap 242 ambayo inaelezea jinsi hii mikahawa inafaa kuangazia vile inafaa kupika chakula, vinafaa kuweka chakula mahala pazuri, na pia wale ambao wanapika chakula tunawaita food handlers. Hao food handlers lazima waende wapite kwa hospitali wapimwe ili waonekane kuwa wako sawa kutupikia chakula. Na wakati tunapofanya hivi tunaangalia hii chakula ambayo inapikwa na hao wanapika ni athari gani ambazo tunaweza kumbana nazo. Kama mimi ukienda hoteli fulani upate chakula imetengenezwa mzuri, wewe unajua kuwa hiyo chakula imepikwa na mtu ambaye amepimwa, na unajua kuwa maafisa wa umma ambao ni public health officers wameenda wamefanya inspection na wamepitisha.
Naam.
Lakini pia kuna changamoto kubwa inayotokana. Ukiangalia kama we have street food vending, kuna informal settlements penye hizi chakula zinatengenezwa.
Mm. Naam.
Kuna changamoto pia hapo ndani.
Mm.
Unapata chakula, mimi kama jioni nikishamaliza kazi, nikipita hapo kwa barabara naweza nunua kahawa, naweza nunua samosa, lakini hujui imepikwa aje.
Mhm. Naam.
Unapata imeleta magonjwa kama cholera, typhoid. Na sisi kama afisa wa afya wa umma tuna make sure that hizo magonjwa kama yanayotokana na poor handling of food, poor storage of food imezingatiwa na tumeweza kuzuia.
Mhm.
So hiyo ndio kazi yetu hasa tunatumia moso sheria Food Drugs and Chemical Substances Act ambao tunatumia zaidi kuweza kusaidia wananchi wetu wasipate magonjwa.
Naam. Mm. Mm.
Yeah, na hiyo ndio tuna kazi yetu zaidi sana.
Naam. Orwa, Shem ametaja baadhi ya magonjwa ambayo yanapelekea ama yanatokana na iwapo mtu atapata chakula ambacho sio sawa. Na mara nyingi tunadhania kwamba chakula ambacho si sawa kinapatikana tu katika maeneo ambayo amesema informal settlement ama chakula ambacho kinauzwa barabarani. Mikahawa ni mingi sana mitaani hapa Nairobi na hata eneo la Kitengela kwa mfano. Ni magonjwa gani ambayo yameweza kuratibiwa ama kupatikana kwa wagonjwa ambao wanatembelea hospitalini? Natumai ni baadhi ya kazi ambayo mnaifanya kujua katika hospitali ni magonjwa gani yanaripotiwa ambayo yametokana na chakula ambacho hakiko sawa kwa binadamu.
Okay.
Mm.
Kwanza kabisa kabla nianze, ningependa tu niruhusu nifanye jambo moja.
Mm.
Kuna mmoja wetu ningependa kutuma sala za rambirambi.
Mm.
Anaitwa Juma Riziki.
Mm.
Ni mmoja wetu, alikuwa upande wa Busia, alipata kukanyagwa na lori na akaaga katika ile environment ya kazi.
Ah, poleni. Naam.
So sisi kama union, that is the Kenya Environmental Public Health and Practitioners Union, tungependa kutuma sala zetu za rambirambi kwa familia na pia natusihi serikali iweze kupata juhudi ili ile lori ama yule mwenye aliweza kumkanyaga mmoja wetu yachukuliwe hatua.
Mm. Naam, pole kwao. Okay. Naam. Ni ufahamu gani ambao umeupata kutokana na kazi yenyu kuhusiana na magonjwa ni gani ambayo yanapatikana, na je, takwimu zinaonyesha hali halisi ilivyo tunapozungumzia usawa wa chakula na afya ya umma?
Asante sana Robi.
Mm.
Venye tu umeelezea, katika kila hospitali, especially zile za umma, kuna ule afisa wa umma amesimamia hapo, na kila Jumatatu, that is Monday, kuna report inaitwa IDSR, that is Integrated Disease Surveillance Response.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Hapa hiki kitabu ama this data iko na yale magonjwa yenye yanaripotiwa kila wiki kila wiki.
Naam.
Yeah, it's more of surveillance. So hapo unapata na hayo magonjwa ni kama tu mwenzangu alisema, ni kama we have typhoid, yeah, amoeba, cholera and hepatitis. Ni magonjwa mengi zimeandikwa pale.
Mm. Naam.
Sasa sisi kama maafisa wa afya ya umma, kila wiki tunaangalia kama kuna, unaangalia zile cases zenye ziko ya kama ziko and it needs further investigation tu, kuna kitu tunaita contact tracing, sababu kila mgonjwa akikuja hospitali details zake zinachukuliwa, yeah, majina na mahali yanatoka.
Mm. Naam.
Yeah, hapo ndio unaweza kupata kama kwa mfano kama ugonjwa wa kolera, ya mtu akikuja na zile signs and symptoms, 'cause kuna zile signs and symptoms zenye mtu akisema unajua kama ni kolera ama sio kolera.
Mm. Mhm. Naam. Mwelekezi anasema tuende mapumziko. Tukirudi hizo changamoto utakuwa unazisema ili pia wadau husika waweze kuweka mikakati hiyo na kumkinga Mkenya ambaye anatafuta angalau cha kutia tumboni. Mtazamaji usiende mbali, tunarejea.